Torati ilikuwa na viongozi wengi sana, lakini Torati ilitumika na muundo wake kutuleta kwa Kristo Yesu ambaye ndiye kiongozi wetu. Kwa njia ya imani tunaye kiongozi mmoja tu ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo ukisoma andiko lolote la Torati la Agano la Kale likakuambia kiongozi, ilikuwa ni kivuli cha Kristo Yesu. Ndiyo maana hapa Biblia inasema Torati yote kwa ujumla ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwenye kuhesabiwa haki kwa imani kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kama kuna kiongozi basi sasa hivi kwa imani ni Kristo Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Mstari wa 25 unasema, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Sikiliza kwa makini. Ikiwa imani imekuja, kama unaamini Yesu Kristo amekuja na akaleta ukombozi kwa njia ya imani, sasa hivi tunamwomba Baba popote pale tulipo na anatusikia. Kama unaamini imani imekuja, maandiko anasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 25, hatupo tena chini ya kiongozi. Watu wa imani hatuna kiongozi duniani, mbali kiongozi wetu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 26 unasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sisi wote ni mtumishi, ni muumini, sisi wote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, na huyu ndiye aliyetuzaa na huyu ndiye kiongozi wetu. Bwana asifiwe sana. Hatuna kiongozi mwingine ila ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa njia yake yeye ndiye tunaweza tukamkaribia Baba. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwingine. Ni wazi hata kama ilikuwa ishazoeleka, lakini kweli inapoonekana lazima kuachana na jambo ambalo lilikuwa ishazoeleka ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na kuifuata kweli halisi. Kama mtu akishupaza shingo, si wajibu wangu kumshika kola aweze kulikubali neno la Mungu. Mimi kazi yangu ni kufanya kile ambacho Mungu amekusudia.